Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nami napenda kumshukuru Bwana. Napenda kumshukuru Bwana. Mimi kutoka, niseme kutoka miaka zimekuwa mingi, uvimbe unanisumbua. Linavimba, linataka kutoka, linarudi. Ni miaka mingi kwa kweli. Nimeenda hospitalini, nimepimwa, ugonjwa hauonekani. Nimepimwa sehemu ya Mwananyamala, Tumbi, hapo Mbweni, ugonjwa haujaonekana. Basi Mungu ananisaidia kwa maombi, naomba, wananiombea, linapungua, lakini haliishi. Unakaa linaanza tena. Sasa kwa sasa hivi ndio limekuwa tu mwili mzima, lakini namshukuru Bwana, linaniendeleza, linajitakia lilivyotaka, lakini Mungu bado hajataka. Hapo nyumbani nilipo yuko mganga wa kienyeji, tulimkuta yuko pale pale. Basi mimi ninauma, nimekaa tu hapo hapo, waninunulia vidonge, linapungua. Basi tunaenda hivyo hivyo kutoka mwaka jana. Sasa nimekaa hadi mwaka huu, kuna siku nikawa ninawaza, sasa jamani, ugonjwa huu nimepeleka hospitali hauponi, nifanyeje sasa Mungu? Basi niende kwa mganga huyu aniague. Naona ninajaribu vidonge nashindwa, wananiombea linapungua, mbona wewe unaponya? Ni mbona huniponyi? Basi niende kwa waganga wa kienyeji. Basi lakini roho haikubali, mwingine anakubali, mwingine anakataa. Basi ilikuwa jioni, imezidi kuhema, ninashindwa kwa maana aliko kwenye kifua. Basi amepika ugali tukala, kaingia kulala. Nimelala, niko kwenye usingizi, kama mtu ananiita, hey, unataka kufanya nini? Basi niko kwenye usingizi tu. Baadaye nikaona niko sehemu. Sehemu hiyo ni sehemu nzuri jamani, sio nasema labda kuogopa, ni nzuri.
Nzuri.
Nikakuta watu wanaimba, basi na mimi nikaingilia umo umo kwenye nyimbo, nyimbo nzuri. Nikawa nawaza, jamani, tungekuwa kanisani kwetu tunaimba hivi, roho imetakasika tena sana, kutoka kuzaliwa bado sijaona. Basi ndio naendelea hivi hivi, bado nauma hivyo hivyo, uvimbe huo upo, lakini niliyoyaona ndio hayo, sio ya kubabatiza, sio ya kufanyaje. Nilivyolala ya pili, nataka kusahau. Siku ya pili nilivyolala nikakuta kuna mtu ana kiroba cha unga na chombo kingine kiko chini. Anachukua unga, anachekecha, anamwaga tena, anachekecha, anamwaga tena. Basi nikaamka, ndio niliyaona hayo. Ndio hayo, namshukuru Bwana aliponisaidia. Yeye ni mwema. Namshukuru Bwana, nasema asante katika jina lake.
Amen. Amen. Makofi kwa Yehova. Haleluya, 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 haleluya. Unaona namna ambavyo imani huwa inapimwa.
Na ni kwa sababu ya majaribu, kwa sababu ya mateso, kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya dhiki, imani hupimwa. Amen. Anakaa na mganga wa kienyeji nyumba moja. Baada ya maumivu kuendelea, anajiuliza, je, niende aniague? Mmemsikia vizuri? Amen. Lakini huyu Mungu alisimama naye na akamwonyesha mahala pazuri ambapo ndipo maisha yake yanatakiwa kuwa, na kwamba yale aliyokuwa akifikiria sio, alikuwa anapotea. Lakini naomba niseme ya kwamba mahala tunapoishi, basi tumwombe Bwana kwa nguvu na mamlaka yake ya kwamba ngome za kuzimu zianguke, madhabahu za giza zianguke. Kwa hivyo, kwa sababu ametamka mbele ya madhabahu hii ya kwamba anaishi na mganga wa kienyeji, nadhani mpaka sasa yuko pale, na yeye amepanga, yeye amepanga mganga wa kienyeji, na yeye amepanga kwenye hiyo nyumba, mganga kapanga. Amina. Kwa hivyo na mganga wa kienyeji ni mpangaji, si ndio? Wana maombi, nyosha mkono. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Basi mwenyekiti wa maombi, tuna kazi moja tu, ya kwamba nguvu ya Bwana idhihirike juu ya nguvu za uganga wa kienyeji. Haleluya! Mahala pale pasiwe salama kwake, mahala pale yasiwe makazi kwake, ahame ama aje kwa Yesu. Inawezekana ndiye ambaye kwa nguvu zake hata wale ambao ni wa Bibi Lea inakuwa ni ngumu. Amina. Kwa hivyo tuweke kambi, tukisema siku tatu basi hata moja na mimi niwemo. Haleluya. Tena wakati na yeye yupo. Haiwezekani nguvu za giza, nguvu za kuzimu, malango ya kuzimu yalishinde kanisa. Mwenyekiti, hilo limefika. Haleluya. Haleluya. Tunakwenda pale kwa mamlaka, tunachoma madawa yake, sio kwa moto unaoonekana, kwa moto wa damu ya Yesu. Amina. Akienda kushtaki serikali za mtaa, sema sisi tulitamka damu ya Yesu tu, hatujui kilichotokea. Tulimwaga damu ya Yesu tu, hatujui kilichotokea. Mamlaka ya Bwana ijidhihirishe. Tamani kwenda kule ambako alikwenda, na akasema kama tungekuwa tuna siku kama huku. Haleluya. Alitamani sifa ile, na milele na milele tutamsifu Bwana, furaha na amani ikijaliza mioyo yetu. Haleluya. Basi niseme kama kanisa la Bwana tuishi katika maombi. Ndio maana aliomba kushuhudia hapa. Kuna jambo ambalo limemtokea na anataka kanisa lisimame, lisimame katika maombi, lisianguke, lisiteleze. Ndio maana ya ujumbe wake kwamba hatuko salama. Bwana tubariki.